Mtazamaji wa Jibu News TV, tupo katika kijiji cha Ukumbi ambacho kinapatikana katika wilaya ya Kilolo mkoa wa IRINGA. Mwezi wa 11 mwaka jana tulikuwepo mahali hapa. Mahali hapa tulipo ni mahali ambapo lipo kanisa la Tanzania Assemblies of God, na nyuma yangu kuna jengo kubwa unaliona. Jengo hili mwezi wa 11 tulikuta limeishia kwenye eneo la lenta, lakini kama unavyoona jengo hili sasa limekamilika na paa limefunikwa. Kwa hiyo ni jengo ambalo wakati wowote litaanza kutumika kwa ajili ya ibada mbalimbali, na unaweza kuona ni kazi kubwa ambayo imefanywa na washirika wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG hapa Ukumbi, wakiongozwa na mchungaji wao kiongozi, mchungaji Helbert Lugalamila. Na sasa tunakwenda kufanya mahojiano na mchungaji huyu kiongozi ili atuambie mchakato uliopo sasa, ni kwa namna gani wameweza kufanikiwa kufanya ujenzi mkubwa kama unavyoona, lakini pia atazungumzia swala la lini watafanya uzinduzi wa jengo hili. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana. Mpendwa mtangazaji, kwanza nakushukuru sana kwa kuja tena na Mungu akubariki sana.
Amen.
Kama ambavyo tangu wakati ule umepita hapa na kulikuta jengo letu likiwa kwenye lenda, na tuliendelea kupambana kwa namna mbalimbali na hatimaye tumefanikiwa kuwezeka kwa kutumia bati kama 400 hivi, na tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ni mwema.
Sawa, hii tunaona ni kazi kubwa kabisa. Siri yenu ni nini? Mpo kijijini lakini mnafanya mambo makubwa ambayo hata baadaye hili jengo linaweza kuwa ni jengo darasa ambalo watu watakuwa wakija kuchukua maarifa kwenu ili kutoa siri ni namna gani nyinyi mmeweza kujenga jengo kubwa namna hii.
Kwa kweli mtangazaji, tuseme kwamba ni ile tu namna ya kujitolea na ile tu ya kuwahamasisha watu na wakajua umuhimu wa kumtumikia Mungu, kwa sababu jengo hili tangu tumelianza watu wamekuwa wakijitolea kwa hali na mali na kwa muda wao. Kwa hiyo niseme kwamba ni ile hali tu ya kuwahamasisha watu kwamba jamani, hii ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mwanadamu. Kwa hiyo naweza kusema basi ni neema tu ya Mungu. Mungu ametusaidia tukafika hapa tulipo.
Na kanisa kwa sasa lina washirika wangapi pengine, ili kujua hii kazi inayoonekana imefanywa na watu wangapi, na kazi kubwa ya watu hao waliofanya hii kazi wanajishughulisha wao na nini?
Asilimia kubwa kwa kweli watu wa hapa ni wakazi tu wa kawaida, ni wakulima na wafanyakazi ni wachache sana, na idadi ya washirika nilionao hapa wanafikia takribani 450. Hao ndio tulionao, lakini namshukuru Mungu kwamba tuna mafundi pia waliopo kanisani na ndio walioshughulika kwa asilimia kubwa kujenga hata kupaua. Hatujachukua fundi yoyote kutoka nje, ni watu wa ndani, na sio kwamba walikuwa nafanya kibarua kwa kulipwa, hapana, ila walifanya kama sehemu ya utuku, kama sehemu ya kazi ya Mungu.
Sawa. Na jengo hili lina uwezo wa kuchukua watu wangapi kwa mara moja?
Jengo hili mtangazaji, lina uwezo wa kuchukua watu kuanzia 900 mpaka 1000. Lina uwezo kabisa wa kuchukua watu hao.
Sawa. Na kwa wilaya ya Kilolo labda kwa ukubwa hili jengo linaweza likawa ni jengo la ngapi? Kwa sababu wewe umekuwepo katika wilaya hii kwa muda mrefu.
Ukweli mtangazaji, niwe mkweli, nimetembea maeneo mengi. Nadhani hili jengo ni kubwa kuliko majengo na ambayo nimeyaona wilaya ya Kilolo. Ambayo nimeyaona, labda ambayo sijayaona na yanayojengwa hilo ni kitu kingine.
Sawa. Na mlianza lini ujenzi huu? Mmetumia muda gani hadi kufika kwenye level hii ambapo sasa mmefunika hapa?
Jengo hili tumetumia miaka 3 na miezi 6 tangu kuanza ujenzi wa kiti mpaka lilipofika siku ya kupauliwa lilikuwa linamaliza miaka 3 na miezi 6.
Na kwa haraka haraka hadi hapa lilipofikia limegharimu fedha kiasi gani?
Kwa kweli mtangazaji, hatujakaa tutathimini. Tunataraji siku ya ufunguzi tutakuwa tumeshapata tathmini ya gharama zilizotumika, kwa sababu kuna kujitolea kwingi walikojitolea watu.
Kwa hiyo kuna nguvu nyingi zimetoka kwa watu walikuwa wanajitoa kwa hali na mali.
Na mali. Kwa hiyo sasa itabidi tukae ili tuone hili jengo limetumia gharama ya kiwango gani.
Sawa, na mnatarajia kuzindua lini ili sasa jengo lianze kutumika rasmi kwa ibada?
Tunataraji kama Mungu akitusaidia, kwa sababu sasa hivi tunafikiria kuanza kulipiga plasta humo ndani, na baada ya plasta kitakachofuata itakuwa ni kulifungua. Na hapo nafikiri itakuwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9 tutafanya ufunguzi.
Sawa. Na kuna watu wengi ama watumishi wa Mungu wanatamani kujenga majengo ya kisasa na makubwa kama hili, unawaambia nini?
Kwa kweli naweza kusema mtangazaji, wasiogope. Ni kweli inagharimu, lakini penye nia wenzetu wanasema pana njia. Na utakumbuka pia ukishaanzisha kitu kama hiki, kuna Mungu anafungua milango, wengi unakuta wana wasaidia. Kwa mfano wakati ule mtangazaji umepita hapa, tukaonyesha nia yetu ya kujenga. Tunashukuru Mungu, mojawapo ya watu waliopita kutusaidia ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilolo. Alipita hapa akatusaidia takribani 200,000 keshi, akasema naye anaunga mkono kwa sababu hii sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo nafikiri hata wachungaji wenzangu ambao wanafikiri kuwa na maono kama hayo wasiogope, wakianza Mungu ana njia za kuwasaidia.
Unawaambia nini washirika wa kanisa la TAG Ukumbi ambao wamekuwa na mwitikio mkubwa katika kufanya kazi ya kumtumikia Mungu?
Kwa kweli naweza kusema Mungu awabariki sana, kwa sababu kazi walioifanya sio ndogo. Kwa kweli kama mtangazaji unavyoona, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Wamefyatua tofali, wametoa michango mbalimbali, wamechangia bati, wamejenga. Yaani nasema Mungu awabariki, na tayari nimeanza kuziona baraka kwamba Mungu ameanza kuwabariki wao. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Nasema tu kama baba yao, Mungu awabariki sana sana, awalipe.
Umesema mnatarajia kufanya uzinduzi mwezi wa 9. Labda kwa hatua ambayo jengo limefikia sasa, ni nini kinahitajika? Pengine kuna mtu amefuatilia mahojiano haya na ameguswa, nini kinahitajika hapa, ama ni kiasi gani cha fedha sasa kimebaki ili kuweza kufanya finishing na jengo likamilike, mfanye uzinduzi?
Asante mtangazaji, kwa sababu vitu hivi tunaenda hatua kwa hatua na hatuwezi kubeba finishing yote kwa wakati mmoja. Lakini hatua ya kwanza ambayo tunataka tuanze nayo ni hatua ya kulipiga plasta ndani, ambayo kwa mafundi tayari wameshakaa wameona kwamba inahitajika mifuko 60 ya plasta ndani. Alafu shughuli nyingine itakayofuata baada ya hapo tunataka tulipige tuweke dari, tulipige dari lote. Na baada ya hapo tutarudi kwenye madirisha. Kwa hiyo tutaenda hatua kwa hatua mpaka tuhakikishe kwamba jengo letu limekaa vizuri. Kwa hiyo hatua ya mwanzo sasa tunahitaji simenti mifuko 60 ya mwanzo, na mchanga tayari tumeshaanza kusogeza kama vile unavyoona ule pale. Tumeanza kuleta, tunataraji mwezi huu wa 6 tuanze kupiga plasta, mwezi wa 9 tulizindue na shughuli zingine ziendelee.
Sawa. Na kwa haraka haraka madirisha yapo mangapi na milango ipo mingapi? Pengine kuna mtu anaweza akaguswa akasema mimi nataka kuchangia dirisha moja, mwingine anataka kuchangia mlango. Madirisha yanaweza kuwa mangapi kwa haraka haraka?
Hapa madirisha tuna madirisha 17 Pamoja na mzunguko wote wa ofisini kule mpaka na madirisha ya kanisa, na tuna milango mitano.
17.
Kwa hiyo hiyo yote tunaamini Mungu atatusaidia.
Sawa. Na wito kwa jamii, kwa Watanzania kwa ujumla na jamii ya wanakijiji cha Ukumbi, unawaambia nini na section ya Ukumbi kwa ujumla, kwa sababu wewe pia unaongoza section ya Ukumbi?
Ukweli nikianza na wananchi wa kijiji cha Ukumbi, kwanza nianze kwa kuwapongeza kwa sababu wengi wao walipoona ujenzi huu unaendelea wametusaidia sana, bila kujali kwamba wanaabudu hapa au hawaabudu hapa. Wamekuwa na mchango mkubwa sana wa kutoa fedha zao, muda wao na hata kututakia baraka. Ninawabariki sana watu wa Ukumbi kwa moyo wao mzuri, na ninachowaombea, tunawaombea kwamba jengo hili limejengwa ili lisababishe wao wamjue Mungu. Kwa hiyo ninawakaribisha kuja kuabudu na kuja kuendelea kumtukuza Mungu hapa. Kwa upande wa seksheni yetu ya Ukumbi, ninashukuru Mungu sana, makanisa mengi ya TAG yametusaidia na wametusaidia sana kwa michango mbalimbali, kwa mawazo, na nina viongozi naofanya nao kazi, makamu mwangalizi wangu, katibu na mtunza hazina, nao wamekuwa bega kwa bega kuona jengo hili linafika lilipofika. Kwa hiyo ninawabariki sana, na wao pia nao nawatakia baraka za Bwana, wawe na majengo makubwa ya kuabudia.
Huyu ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG lililopo hapa Ukumbi. Kama ambavyo umemsikia, jambo kubwa amesema, watumishi wa Mungu wanaotamani kufanya kazi kubwa kama hizi wasikate tamaa, badala yake wathubutu, kwa maana kwamba waanze kuchukua hatua, na watu wakiona tayari kuna kitu kinafanyika inakuwa ni rahisi kusapoti. Lakini pia amesema bado kuna kazi ya finishing inaendelea. Kwa hiyo kama utakuwa umeguswa unaweza kuchangia kitu chochote ambacho kinahitajika hapa ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha kazi ya uzinduzi wa jengo hili ambayo mchungaji anasema itafanyika mwezi wa 9 mwaka huu. Mchungaji, neno la mwisho kwa watazamaji.
Asante sana mtangazaji, nakushukuru sana kwanza wewe. Mungu akubariki sana kwa kujitolea na kwa kufika huku kwetu vijijini. Na neno la mwisho nataka kusema, tumtumikie Mungu. Kuna wakati wa kulipwa ambao Mungu atatulipa. Kwa hiyo wachungaji wenzangu wasiogope, msiogope kumtumikia Mungu, na washirika wote wa makanisa mbalimbali msiogope kumtolea Mungu kwa sadaka zetu kwa ajili ya kujenga ufalme wa Bwana. Mungu abariki sana.
Naitwa Edwin Tobias Kiongozi, ni mzee kiongozi wa kanisa la TAG Ukumbi. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa ya kufikia hatua hii tangu tulipoanza kazi ya ujenzi wa kanisa letu nzuri la Tanzania Assemblies of God hapa Ukumbi. Tulianza kwa nguvu ya washirika, kwa mfano kufyatua tofali na kuzichoma, kusomba na pia kuanza ujenzi wa kanisa letu ambalo linaonekana nyuma yangu. Kwa umoja wa washirika pamoja na maono ya mchungaji kiongozi ndiyo yaliyotufikisha hata hapa tulipofikia. Tumefanikiwa kujenga kanisa hili kwa muda wa miaka 2. Mwaka wa kwanza tulianza kazi ya kufyatua tofali, tukajenga kiti tukakiacha, na mwaka uliofuata tukatengeneza tofali, tukaanza ujenzi na kuendelea mpaka tulipofikia hatua ya kuwezeka. Tunashukuru washirika wa kanisa letu la TAG Ukumbi kwa kuitikia maono ya mchungaji kiongozi na kufanya kazi kwa bidii, kwa moyo mmoja, pasipo kugombana, pasipo kukwaruzana mpaka hapa tulipofikia. Tunashukuru tuliwaambia washirika wengine kutoka kanisa letu nzuri ambao hawapo hapa, wapo mijini, tukawashirikisha baraka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu nzuri. Tunawashukuru walio wengi wametuma michango yao kusapoti ujenzi wa kanisa lao la nyumbani. Tunawashukuru sana kwa moyo wao mkuu baada waliposikia Kwamba tuna ujenzi wa kanisa letu la kuabudiwa jipya, wakatoa michango yao kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa kanisa letu nzuri. Mpaka hapa tulipofikia, tunamshukuru Mungu, kwani si kwa ujanja wetu wenyewe, tunajua ni neema ya Mungu ambayo imetufanya mpaka hapa tulipofikia kwa ujenzi mkubwa wa namna hii. Tunawashukuru washirika, tunashukuru kila mmoja aliyechangia, tunashukuru kwa kila mtu aliyefanya na kuweka mkono wake hapa katika ujenzi tuliokuwa nao wa kanisa letu la hapa Ukumbi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Martha Nebiot Ruwago, nimeokoka, ni mshirika wa kanisa la TAG Ukumbi kwa mchungaji wetu mzuri ambaye Bwana ametupa, mchungaji Herbert Lugalamila. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha mpaka hapa tulipofikia. Kikubwa zaidi sana tumesimama tumshukuru Mungu kwa ajili ya ujenzi ambao tumekuwa nao kwa takribani ya miaka 2 sasa. Tuko hapa tulipofikia, na hapa tulipofikia ni kwa ajili ya nguvu ya washirika na michango ya watu mbalimbali waliojitolea. Hatuna wadau isipokuwa kuna watu waliojitoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu zuri la Ukumbi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote waliochangia. Mungu wa mbinguni awabariki.
Kwa majina naitwa Peres Fute, ni mshirika wa kanisa la TAG Ukumbi kwa mchungaji Herbert Lugalamila. Tunamshukuru Mungu hata tulipofika mahali hapa kwa ajili ya jengo jipya. Kwa kweli ni Mungu mwenyewe ndiye aliyofanya ili mpaka tumefikia mahali hapa. Kwa sababu gani? Tunajua watu wengi wamekuwa wakitamani kufanya mambo kama haya, lakini imeshindikana. Lakini sisi kwa sababu Mungu ameenda kutenda mpaka tumefikia mahali hapa. Tumefanya kwa nguvu zetu wenyewe na hatuna hata msaada wote, ila ni Mungu tu ambaye ameenda kutusaidia, na watendakazi ni washirika wenyewe wa mchungaji Herbert Lugalamila mpaka tulipofikia mahali hapa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, maana kwa akili zetu ilishindikana, na tunapoona jengo lilipo hivi kwa kweli tunajisikia vizuri sana, kwa sababu mpaka tulifika mahali kuanza kulijenga hili jengo, kwa sababu tuliona jengo letu lilonalo halitoshelezi kulingana na idadi ya washirika jinsi wanavyozidi kuokoka siku baada ya siku, na idadi ya washirika tumekuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo ikafika mahali hapo, ikafika mahali ni maono ya mchungaji pamoja akaunganisha pamoja na washirika, tukakaa kwa pamoja na tukaona kwamba tujenge jengo ambalo litatosheleza idadi tulionayo. Wito naotoa kwa washirika wenzangu, kwa sababu bado kazi inaendelea, nachoomba kwamba tujitie nguvu na tuendelee kumwomba Mungu ili tuweze kufikia lengo ambalo tunalohitaji, kwa sababu bado hatujalikarabati, hatujawekea madirisha, hatujafanya chochote. Tulipofikia hapo bado kuna kazi kubwa iliyo mbele yetu, lakini tunamwamini Mungu atakwenda kutusaidia. Kwa hiyo kama washirika, naomba tuinuke kwa upya kwa ajili ya kulimaliza jengo letu.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.